Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimasikitiko ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, katika hali ya kuhuzunisha, Raphael Dwamena mwenye umri wa miaka 28, mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana Black Stars, amefariki dunia leo kwa huzuni alipokuwa akiwakilisha klabu yake ya FK Egnatia kwenye mechi dhidi ya KF Partizani kwenye Super League ya Albania. Mechi hiyo iliyoanza saa 6:30 ilichukua mkondo mbaya wakati Dwamena akianguka uwanjani katika dakika 24. Imeripotiwa kuwa alipatwa na mshtuko wa moyo uliopelekea kifo chake wakati wa mchezo huo. Habari za kifo chake kisichotarajiwa zilithibitishwa na mwandishi wa habari wa Albania Enrico na zimeleta mshtuko katika ulimwengu wa soka la dunia. Raphael Dwamena alikuwa na kipaji cha kutumainiwa na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana Black Stars ambaye alifunga mabao mawili katika mechi yake ya kwanza aliyoitwa katika timu ya taifa ya Ghana Black Stars na kufanikiwa kucheza mechi 7 zaidi kabla ya umauti kumkuta. Hapo awali Dwamena aliwahi kufanyiwa uchunguzi wa tatizo la moyo, tatizo ambalo alikuwa nalo kwa muda mrefu, na alipatwa na mshtuko wa moyo wakati wa mechi muhimu ya raundi ya 16 ya kombe la OFB dhidi ya TV Handbag miaka miwili iliyopita. Tukio hili lilikuwa na athari kubwa kwa soka la Ulaya, kwani lilisimamisha michezo mingi duniani kutokana na tukio hilo ambalo aliweza kulipata miaka miwili hapo nyuma. Lakini akiwa uwanjani, mshambuliaji huyu ghafla alishika kifua chake na muda mfupi baadaye alianguka karibu na benchi la wachezaji wake wa akiba akiangua kilio cha uchungu. Mchezo huo hatimaye ulisimamishwa baada ya kukatizwa kwa muda mfupi. Mchezaji huyo alijiunga na timu ya Uswizi ya BSA Old Boys na KF Egnatia za Albania ambako alicheza mara ya mwisho kabla kufariki dunia. Mchezaji Dwamena alizaliwa tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 1995 na kufariki dunia Novemba 11, 2023. Hakika hizi ni taarifa mbaya sana, hususan familia ya mpira wa miguu duniani kuweza kumpoteza mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu Raphael Dwamena kutokea katika nchi ya Ghana. E bwana, kama ni mdau wa michezo, taarifa za msiba huu wewe umezipokea vipi? Kwa upande wa 25 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.